Nikizungumzia sekta ya elimu ndani ya mkoa wa Ruvuma, serikali imeendelea kuwekeza kwenye sekta ya elimu na hadi sasa mkoa una jumla ya shule za msingi 860 na kati ya hizo shule 815 ni shule za serikali na shule za sekondari 247 ambapo 187 ni shule za serikali. Katika ziara hii nilizindua shule nyingine mbili, shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza ya Chifu Zulu hapa Songea na shule maalum ya sekondari ya wasichana wilayani Namtumbo. Kilichonifurahisha kwenye shule ya wilayani Namtumbo ni matumizi ya gesi kwa ajili ya kupikia, matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kupikia. Lakini hapa napo nimtake Waziri TAMISEMI na Waziri wa Elimu kuhakikisha kwamba shule zote za michepuo maalum ya wasichana zinakuwa na vifaa vya kutosha vya kufundishia na kujifunzia pamoja na walimu stahiki. Katika sekta ya afya, kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, serikali imeleta katika mkoa wa Ruvuma jumla ya shilingi bilioni 30 na milioni 53 kwa ajili ya sekta ya afya, ambapo tumejenga vituo vya afya 14, majengo ya emergency ya dharura manne, ICU moja, zahanati 21 na hospitali tano za wilaya. Ukarabati wa hospitali mbili na ukarabati wa hospitali mbili. Aidha, tumeleta magari 15 ya kubebea wagonjwa, magari saba ya usimamizi wa shughuli za afya. Hadi sasa mkoa huu una jumla ya vituo 419 vya kutolea huduma za afya ikiwemo hospitali 15 ambapo tisa zinamilikiwa na serikali na nne zinamilikiwa na mashirika ya dini. Aidha, hali ya upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika mkoa huu sasa imefikia asilimia 65. Ni ahadi yetu kuiwezesha MSD ili na halmashauri zetu pia ili dawa, vifaa tiba na vitendanishi viwezekane, vipatikane kwa kiasi kikubwa. Lakini katika hali ya kusikitisha, serikali kuu ilileta fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Madaba, na kama nilivyosema, inasikitisha kwamba usimamizi wa fedha hizo haukuwa madhubuti. Matokeo yake fedha za mradi zikaisha kabla mradi kumalizika. Sasa ni utake uongozi wa wilaya ile lakini na halmashauri kuhakikisha hospitali ile inamalizwa kwa kutumia fedha za ndani na inamalizwa bila kucheleweshwa. Kwa upande wa upatikanaji wa maji safi na salama, kazi iliyofanywa na serikali imeufikisha mkoa wa Ruvuma kuwa na upatikanaji wa maji kwa asilimia 71 hadi sasa. Niliweka jiwe la msingi mradi wa maji pale Mtyangimbole, mradi utakaonufaisha zaidi ya watu 14,000 katika vijiji vya Likarangilo, Luhimba na Mtyangimbole yenyewe. Huu ni moja ya miradi 31 ya maji inayoendelea katika mkoa huu wa Ruvuma. Katika hatua nyingine, ziara hii imewanufaisha wananchi wa kata ya Michomoni wilayani Namtumbo, sababu nilipopita pale niliona wanataka kufunga njia, lakini watu wangu wakashuka na kuwasikiliza. Walipoulizwa kwa nini wanafunga njia, wakasema hawana maji. Nilimtaka waziri wa maji aende mara moja na kuweka maji pale, na nataka nimshukuru sana waziri, amepeleka magari ya kuchimba maji. Tunavyozungumza leo, visima vitatu vimeshachimbwa vitakavyotoa wananchi kwa maji wakati wanasubiri mradi mkubwa ukamilike. Lakini pia alichukua hatua ya kuangalia changamoto, kwa nini mradi mkubwa hauendelei. Amemaliza changamoto zile, ameingiza vifaa jana vyote vya mradi mkubwa na kazi ya kujenga mradi unaendelea. Sasa tukimaliza miradi yote hii ambayo ipo ndani, Mkoa wa Ruvuma unatarajia kupata maji mpaka miradi hii ikimalizika kwa asilimia 80.3 kule vijijini, lakini mijini kwa sasa tuko asilimia 90.5, na baada ya kumaliza miradi niliyowekea jiwe la msingi tutafika asilimia 95. Katika sekta ya miundombinu nilipata fursa kukagua maendeleo ya uboreshaji wa uwanja wa ndege wa Songea mjini, uwanja ambao kwa hatua uliofikia tayari umeongeza safari za ndege kufanyika mara tatu kwa wiki na kuongeza idadi ya wasafiri kutoka 3971 mwaka 2021 hadi kufikia 19,260 mwaka 2023-24. Matazamio ni kuzidi kuongezeka kwa abiria na kukuza shughuli za biashara. Wilayani Nyasa nimejionea barabara zilivyoboreshwa na nilizindua rasmi barabara ya kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 66 inayounganisha Mbinga na bandari ya Mbamba Bay. Hata hivyo, natambua kwamba kuna barabara za kipaumbele za Amani Makoro hadi Luanda kilomita 35 ambapo tayari tumejenga kilomita 5 kwa kiwango cha lami kuanzia Kitai hadi Amani Makoro. Sasa kuliko bakia kazi inaendelea, kwa sababu kabla sikuanza ziara hii niliidhinisha shilingi bilioni 3 na milioni 500 ili kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo. Vile vile tutaunganisha wilaya Nyasa na Songea vijijini kwa kujenga daraja la Mitomoni la mita 80. Kwa upande wa barabara ya Lukuyufusi hadi Mkenda yenye kilomita 60 itakayokwenda kutuunganisha na Msumbiji, mkandarasi atapatikana mwezi ujao, mwezi wa 10, na shughuli za ujenzi zitaendelea. Waheshimiwa wananchi, ninafahamu barabara ya Songea Njombe hadi Makambako nayo sasa inahitaji matengenezo makubwa, na tayari tumekwisha elekeza Wizara ya Ujenzi kuishughulikia. Barabara ya mzunguko bypass ya hapa Songea, hatua za kuifanya kuanza kujengwa ziko katika mwisho mwisho. Pamoja na barabara, madaraja na kiwanja cha ndege cha Songea, matazamio ya serikali katika miaka ya mbele ni kujenga reli kati ya Mtwara na Ruvuma. Reli hiyo inatarajiwa kupita katika machimbo ya Liganga na Mchuchuma na ifike mpaka Mbamba Bay. Hii ni kutekeleza dhamira ya muda mrefu ya serikali ya kuendeleza ushoroba wa Mtwara, yaani Mtwara Corridor. Serikali imedhamiria muda mrefu kuendeleza Mtwara Corridor ili iweze kutuunganisha na nchi jirani kama Malawi na Msumbiji ili tuendeleze biashara yetu. Lakini pia katika kuunga mkono biashara huru Afrika, ujenzi wa miundombinu kama hii ndiyo inayotupeleka katika kufikia azma hiyo. Kwa hiyo serikali bado inalifanyia kazi hili. Tumemaliza upembuzi yakinifu, tumepata fedha za awali, bado tunaendelea kuuza mradi ili tupate fedha na mkandarasi wa kuja kuanza ujenzi, na tutakwenda polepole, si jambo la haraka, lakini ni imani yangu na nia yangu kama mkuu wa nchi kwamba mradi huu uanze kutekelezwa. Kwa upande wa sekta ya nishati, ili kukuza uchumi, serikali inafanya juhudi kubwa katika kusogeza huduma za umeme kwenye kila kijiji. Tayari REA imefikisha umeme kwenye vijiji 541 kati ya vijiji 551 vya mkoa huu. Hivyo kinachoendelea kufanya sasa ni kusogeza umeme pia karibu na wananchi kwenye vitongoji mbalimbali. Kwa upande mwingine, serikali inaendelea kuimarisha upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa kujenga transmission line Laini ya kusafirisha umeme kati ya Songea na Tunduru na kituo cha kupoza umeme pale Tunduru ambacho ujenzi wake umefikia asilimia 50. Mradi huu ukikamilika, pamoja na kunufaisha mkoa wa Ruvuma, lakini pia utaiwezesha mikoa ya Lindi na Mtwara kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Ninatambua kwa katika baadhi ya vijiji bado hatujalipa fidia. Nachotaka kusema, hakuna mwananchi atakayepisha ujenzi huo na akakosa fidia yake. Tunaweza kuchelewa kuwalipa, lakini kamwe hatuwezi kuacha kuwalipa. Hivyo nawasihi baadhi ya wananchi ambao bado hawajapisha ujenzi huo waaridhie kupisha ili ujenzi huo muhimu uendelee. Kwa upande wa sekta ya mawasiliano, kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa minara 26 katika kata 23 ndani ya mkoa wa Ruvuma. Minara hii itakapokamilika, mawasiliano ya simu mijini na vijijini inakwenda kuimarishwa. Nilipokuwa pale Mbinga, Mheshimiwa mbunge alishukuru sana kwamba kwenye eneo lake miradi yote iko tayari na Mbinga yote sasa inasikika kwenye simu, lakini pia kwenye redio. Uwepo wa mawasiliano ya uhakika yatafungulia wananchi fursa zaidi, ikiwepo uwezo wa kupata taarifa za masoko, uwezo wa kupata habari na taarifa mbalimbali kwa njia za mtandao zinazoweza kuwasaidia kwenye shughuli zao. Wenzetu wanasema information is power, au taarifa ndiyo kujenga uwezo. Kwa nasi tunawajengea uwezo wananchi wetu wa mkoa huu. Kwa upande wa redio, mwaka huu serikali kupitia TBC imejipanga kujenga kituo kingine cha kurusha matangazo ya redio ya masafa ya FM katika wilaya ya Tunduru pamoja na vituo vilivyopo Songea, Mbamba Bay na Mbinga. Tunatarajia hatua hii itaimarisha usikivu wa redio na upatikanaji wa habari kwenye mkoa huu wa Ruvuma. Ndugu zangu, kwenye ziara hii nimeweza kufika kwenye wilaya zote tano za mkoa huu. Ninashukuru kwamba nilipata nafasi ya kusimama na kuongea na wananchi sehemu mbalimbali za mkoa huu. Vile vile nilipata nafasi ya kukutana na kuzungumza na wazee wa mkoa huu nikiwa hapa Songea na pale Tunduru. Nimeyasikia na kuyapokea mengi. Kilichonipa faraja ni kuwa changamoto kwa wananchi zimepungua sana. Tuliwapa fursa wazee na makundi mbalimbali wazungumze, lakini wote walikuwa hawana changamoto. Changamoto ni chache sana. Ndugu zangu, mara ya mwisho nilipokuja mkoani Ruvuma ilikuwa ni mwaka 2020 kwa ajili ya kufanya kampeni. Niliiona hali ya Ruvuma ilivyo na nilizunguka wilaya zote, niliiona hali ilivyokuwa. Hivyo ziara yangu hii ni kuja kujipima ni kwa kiasi gani nimeweza kutekeleza ahadi nilizozitoa wakati ule. Nafurahi kwamba kazi kubwa imefanyika.